Msemo kama hamjawahi kusikia nitausema. Watu wengi wanapenda ajira lakini hawapendi kazi. Na kuna watu wengi wanahisi kwamba nikishaingia kwenye utumishi wa umma mimi nipo salama, nifanye kazi nisifanye kazi nipo salama. Sio wilaya ya Ludewa. Mkurugenzi na afisa wako utumishi, naomba sana, wilaya ya Ludewa tunahitaji utumishi ulio bora, watu wafanye kazi, na wale watakaobainika kwamba walikuwa na shida na ajira na sio shida ya kazi, tuwachukulie hatua za kitumishi na wajue kabisa hapa hatujaja kufanya mchezo, tunataka tufanye kazi na kazi ionekane, kila mmoja kwenye nafasi yake. Mtu mwingine unafuatilia na inajulikana kabisa, iko wazi, fulani yuko wapi? Yuko shambani, unajua kipindi cha mavuno hiki. Na ni simple, ndio maana nimezungumza na afisa utumishi. Inajulikana kabisa fulani, si unajua analimaga, kwa hiyo saizi anavuna, muda wa kazi. Unaenda katani unamuulizia fulani yuko wapi? Ah, unajua yule yuko kwenye mambo fulani, kwa hiyo yuko huko kwenye vikao vyao. Okay. Si unaelewa? Unaenda katani, jamani fulani yuko wapi? Unajua yule anajiongezeaga elimu kila siku, unasoma wewe jamani, hatukukatazi. Unajua fulani ana mitihani, hatukukatazi, lakini pima. Kama unahisi vitu vyako binafsi vina umuhimu na ni vingi na vimekuelemea, tupishe kwenye ajira yetu, watafutwe watu wanaoweza kufanya kazi, wewe endelea na mambo yako binafsi. Kwa dhati ya moyo wangu najua nisingefuatilia na kupanga ziara, nisingekaa nijue hichi kitu. Lakini nilifika kwenye vituo vya afya vinne, kila kituo kilipewa milioni 40 kwa ajili ya kuboresha mazingira, miundombinu ya vyoo na maji katika kata nne. Kulikuwa kuna kituo cha afya cha Luilo, Mbwila, Mawengi, no, zahanati zamani, Luilo, Mbwila, Mawengi na Madilu. Lakini nilipofika katika zahanati hizi nne, baadhi zilikuwa zimefanya vizuri na baadhi zilikuwa zimefanya vibaya kabisa. Pesa ile ile, wilaya hii hii moja, wasimamizi wale wale, idara ya afya. Lakini baada ya kuitisha ziara hiyo ndo nikajua kwamba kulikuwa na milioni 78 ya kusimamia ujenzi wa uboreshaji wa miundombinu ya afya, ya mazingira ya vyoo na usafi wa mambo ya kunawa vitakasa mikono. Milioni 78 ya usimamizi. Idara za manunuzi na idara za ujenzi, tunaomba msimame kwenye nafasi zenu. Tulipofika zahanati ya Manga, nashukuru sana. Tumefika pale hawakutegemea, ndio maana nasema ziara ya kushtukiza. Unajua mtu ambaye hukutegemea kukaguliwa, jamani naenda kesho kukagua. Yaani sijakupa hata muda wa kujiprocess vizuri. Kesho naenda kukagua hizi zahanati zote nne. Unajua tuko busy, tunaenda mwenyewe. Haya, wote wakatimia tukaenda kukagua. Nimefika naitisha faili la mradi. Tunakuta kwamba tumeuziwa mfuko mmoja wa simenti shilingi 30,000. Nimekuta kwamba tumeuziwa frame moja ya mlango 365,000, frame ya mlango wa kawaida na mlango 150,000. Nimekuta kwamba tenki la maji la lita 5,000 tumeuziwa milioni 1,500,000. Tumemuuliza mzabuni Njombe ni 950,000. Vitu vingi vidogo vidogo, kufuli nini nini, vyote vimeongezwa bei. Mimi nilikuwa na nimejipanga, nilikuwa na mkaguzi wa ndani, nilikuwa na QS, nilikuwa na engineer na nilikuwa na mtu wa TAKUKURU. Tukabaini hayo yote. Nikahisi labda tumeuziwa mfuko mmoja wa simenti kwa 30,000 kwa sababu ya usafiri. Hapana, pesa ya usafiri kwa mule mule pembeni. Usafiri gani wa kuuza simenti 30,000 mfuko mmoja? Waheshimiwa madiwani, naomba mniruhusu niyaseme kwa ajili ya kunusuru wilaya yetu. Sasa si Sitoishia kusema, nawapa na taarifa nzuri sana kwa wapenda haki, kwa wapenda maendeleo, kwa wapenda kutaka kuona Ludewa yetu inazidi kusonga mbele. Wenzangu, naamini waheshimiwa madiwani mtaniunga mkono katika hili. Kwenye hili vyombo husika vinaendelea na uchunguzi juu ya hili, na nilipiga simu asubuhi kwenye vyombo, jamani, naenda kulisema hili kiuchunguzi vipi? Ni jambo la wazi. Nimeona niliseme kunusuru wilaya yetu. Tumepokea fedha nyingi sana kwenye miradi.
Yenu simamieni. Si vyema sana anatoka mtu mwingine anaenda kuona mapungufu kwenye eneo lako la kazi. Hii haiwezi kuwa nzuri sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi finance tumepita juzi, tulikuwa tunakagua miradi na sisi tunapita kwenye maeneo mbalimbali, tumetoa komenti zetu kama kamati, na zile sehemu za kuchukua hatua tutachukua hatua, lakini kuna maeneo tulifika tukaambiwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alifika hapa. Tulipouliza document tukaambiwa document zimechukuliwa. Kwa na sisi tukaishia hivyo, kwa sababu document zimechukuliwa zinafanyiwa kazi sawa. Kwa kuna maeneo ambayo na sisi mengine tulitia mashaka, sio kwamba tulipita tulikagua hakuna shida. Kuna maeneo tulitia mashaka, lakini kwa sababu document na nyaraka zilikuwa zimeshachukuliwa zinafanyiwa kazi, tuliamua tutulie, tusiseme mpaka tutakapopata matokeo ya hizo document. Kwa hiyo niombe niendelee kuomba mkurugenzi, tuendelee kushirikiana na tuendelee kusimamia shughuli hizi zinazoendelea. Tuna shughuli ya mwenge, maana mwenge ukiisha tuna shughuli tena. Kwenye hii miradi ambayo tunaendelea nayo, ni vyema sana tukaiweka ubora ule unaotakiwa, tukasimamia vizuri, na sio tu kwa ajili ya mwenge, kwa sababu hii miradi inasimamiwa na itatumika na wanaLudewa, na Mheshimiwa Rais ametoa kwa upendo kabisa fedha hizi ziende zikatekeleze miradi hii Ludewa. Hebu tulipe kwa ile usimamizi mzuri. Haya mambo madogo madogo ya tamaa ndogo ndogo zisiwepo.
Kwa jina naitwa Vasco Weston Mgimba, diwani wa kata ya Ludende. Kwa wilaya imelalamika swala la saruji. Saruji kimsingi Ludewa jiografia yetu ni ngumu. Kwa hiyo ikienda sana bei kubwa mwisho 23,000 ile ya point 42, lakini simendi 32 bei kwa kweli ni gharama kubwa mno, na huo tuseme tu ile lugha rahisi ni ufisadi. Kwa kikubwa tu wahusika wa namna hiyo waweze kujitafakari ili tuweze kuanza upya. Na saa nyingine wenda sio wakuu wa division, lakini saa nyingine ni watu tu waliotumwa kununua ile saruji. Wenda anaweza kuwa sio mkuu wa kitengo, lakini ni hawa madalali inaweza kutumika. Lakini sasa hivi nashukuru serikali pia imeleta mfumo wa NeST. Lakini changamoto nyingine ninayoiona hapa hasa kubwa, siku hizi kuna mfumo wa kodi. Yaani unaweza kuona labda saruji inauzwa 18,000 ndio, nauli 4,000 3,000 inafika kwenye 22, lakini kodi inakuwa ndani mwake. Kwa hiyo mzabuni anapokwenda kununua, changamoto nyingine inatakiwa aongeze kodi ndani, kwa lazima apige gharama kubwa zaidi. Mathalan kwenye bati. Bati nakuta labda ni 27,000, ile bati nzuri kabisa 27,000, lakini pamoja na kodi unaona bei inakuwa kubwa. Kwa hiyo changamoto nyingine nataka kufanya uchunguzi, kwa sababu sisi tuna wakaguzi wa ndani. Kama na wakaguzi wa ndani wakafanya uchunguzi pia waangalie, je, ile fedha ni halali? Huenda nyingine ni ya kodi ndani mwake. Na niseme tu ili swala lifanyike mapema na mwisho wa siku kutolewe elimu. Lakini
Mheshimiwa DC amesema pale, kila mmoja asimame kwenye nafasi yake. Hata mimi nasema kila mmoja asimame kwenye nafasi yake. Najua kila mmoja asimame kwenye nafasi yake, hakutakuwa na migogoro, hakutakuwa na changamoto kubwa, watu watashirikishwa, kutakuwa na ushirikishaji wa kutosha na mambo yatakwenda. Hayo ndio maoni yangu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.